Kupata kwa njia iliyo safi mwanahabari mwenzangu kwa katika studio zetu za Mvita TV hapo katika katikati mwa jiji la Mombasa. Hali ilivyo ni kwamba kuna hali ya taharuki imetokea katika estate moja katika nyumba hili ambapo kumetokea maafa siku ya kuamkia leo. Inasemekana kwamba askari mmoja wa polisi ambaye alikuwa anaishi nyumba hii na familia yake ameweza kuua watoto wake watatu, mkewe na mfanyikazi, kuwapiga risasi.
Onyesha hiyo nyumba pia.
Na hali ilivyo ni kwamba hii nyumba kuanzia iko chini ya ulinzi mkali wa askari wa polisi. Wanasema kwamba watu hawaruhusiwi kuingia katika nyumba hili, na kama ulivyodokeza hapo awali ni kwamba wamekuwa katika hali ya kutoelewana. Kumbuka ule bwana anafanya na kikosi cha KDF almaarufu Kenya Army kule nchini Somalia, na mzee wake alikuwa ameenda katika shughuli zile na akarejea usiku wa kuamkia jana, ambapo hali hiyo imetokelezea mwendo wa saa 11, ambapo inasemekana kwamba ameweza kuua familia yake, na tumeingia katika nyumba hilo, japo tumechungulia kwa umbali na tumeona kikweli kabisa miili ya watoto, mama na mfanyikazi mmoja ambaye inasemekana kwamba aliwapiga risasi, japo haijathibitishwa.
Utamkata kichwa. Ona hii space ya hapa na hapa.
Lakini hapa niko na majirani ambao kidogo ningependa watueleze hali ilikuwa vipi. Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mi naitwa Magdalene na watu wamekuwa ni majirani zangu na nimekuwa nikiwajua kwa ukarimu wao, lakini vile huyo bwana aliingia, nilisikia bibi yake, "Ui, usiniue mimi." Nikasikia mtoto akisema, "Baba, mbona unataka kumaliza mama?" Ui, pia mi nikashindwa, kwani niko nchi ingine?
Na mlichukua hatua gani nyinyi kama majirani, ama labda mliogopa risasi?
Mi niliogopa risasi, manake kama ameua bibi yake na watoto, mi nikikaribia hapo si hata nikatakata pia. Mi nikaondokea usalama wangu, nikajificha ufunguni wa kitanda changu na watoto wangu, tukajificha huko kabisa.
Naam, tuko na dada mwingine hivi, ningependa ajitambulishe kwa majina. Unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Grace.
Grace. Ningependa tuambie jana kulitokea aje, ulisikia aje kama iliwatukia?
Kwambia ni majirani pia wachukue.
Oh, mimi ni jirani yao.
Naam, naam.
Sasa jana nilikuwanga napika, nimetoka soko napika watoto wangu, nikiwa hapo nikipika, mimi nikasikia risasi.
Una move camera tu mpaka mahali majirani wako, tena unarudisha tena pale.
Risasi tena?
Bibi alikuwa anapiga nduru. We, sasa mimi nikaambiana na watoto wangu tuende tukajifiche kwa sababu inaweza kuwa ni wezi.
Ni wezi eh.
Sasa sisi hatukuwa tunajua kama ni wao kwa sababu wao huishi vizuri, hawagombani. Sasa mimi nikaona inaweza kuwa ni wezi. Sasa sisi tulijificha tu kutoka tukashuhudie hiyo mambo.
Oh, kwa hivyo hawajai pigana hao watu ama ilikuwaje? Nimesikia kuna mpango wa kando pia alipatikana kwa ile nyumba na yule bwana, ndio kisa kilifanya aweze kuwaua.
Sasa hapo sisi hatujui kama huyo alikuwa mpango wa kando ama sisi kwa tunadhania tu ni relative wao kuja juu yeye kuja kwa muda kwa muda. Sasa hatukuwa tunajua kama ni mpango wa kando ama ni relative.
Wow. Naam, kama vile umesikia ni hali ambayo kiukweli inahuzunisha, na hapa hivi ni vile vile niko naye afisa kamanda wa polisi wa kituo hichi cha Nyali ambaye ningependa pia nimkaribishe ili aweze kutuambia majina yake na hali inaendelea vipi. Ujambo lakini.
Sijambo mwanahabari wetu, kwa majina naitwa Frida Peter. Mimi ndiye komanda wa polisi hili eneo la Nyali, na jana mida ya jioni tumeweza kupata ujumbe ambao uliletwa kwetu. Ni kisa ambacho cha kusikitisha, ambapo inasemekana kuwa mwanajeshi mmoja bibi yake ameweza kupigwa risasi na watoto na mfanyikazi wao, na ni kisa ambacho polisi wangu hata kwa sasa wanaendelea na kufanya investigations zaidi, na tunawahakikishia kuwa watu wa eneo la Nyali usalama wenu upo sawa, na nataka niwaonye ambao wenye katika ndoa kwamba kama ndoa yako unaona kabisa kabisa ifanye, tafadhali toroka. Ni hayo kwa sasa.
Asante sana kamanda wa polisi. Naam, nakuregesha moja kwa moja katika studio zetu na tutazidi kufuatilia hali hii, alafu tuweze kumjulisha mtazamaji wetu mambo imekuwa vipi, japo yule bwana amekufa sasa, sidhani kama kutakuwa na kesi ya kujibu, lakini tutazidi kuwafuatilia ili tuweze kuwajulisha. Kutoka hapa Nyali, naitwa Daniel Mbindi nikiripotia KCNP leo.